Tuangalie madukani kunani, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amemkabidhi uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye baada ya kuongoza mkutano wa mwisho wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania kama rais wa Kenya.
Na katika hafla hiyo ya kufunga vikao hivyo, marais hao wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta waliangazia zaidi suala la upanuzi wa miundo misingi, huku akisema hiyo ndiyo itakayokuwa urathi wa serikali yake kwa Wakenya na Afrika Mashariki kwa jumla.
Alisema hayo kwenye hafla ya kuzindua barabara kuu mpya ya upembe wa mji wa Arusha iliyojengwa kwa ufadhili wa EAC.
Mwanahabari wetu mhariri wa maswala ya uchumi Julius Amboko yuko Arusha na anatujuza zaidi.
Ni mara ya mwisho Rais Uhuru Kenyatta anahudhuria kongamano la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Leo hii, mamlaka ya afisi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki litasita kuwa chini ya Rais Uhuru Kenyatta na kuongozwa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Rais Uhuru Kenyatta amechukua nafasi hii ya kongamano lake la mwisho kutetea uongozi wake haswa katika upanuzi wa miundo misingi nchini Kenya.
Infrastructure is critical to us achieving our common objective of being a common market.
Tunafurahi kushuhudia ufunguzi wa barabara hii kwa nchi yetu, kwani ni sehemu ya barabara kuu inayounganisha ukanda wa kaskazini hadi Holili Taveta mpakani kwa Tanzania na Kenya kuelekea Voi nchini Kenya. Sehemu hii iliyojengwa inaunganisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga na kanda mbalimbali zinazounganisha nchi yetu ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki. Kukamilika kwa barabara hii, kama walivyosema wenzangu, faida za barabara hii ni kwamba itakuza uchumi kupitia kazi zetu mbalimbali tunazofanya pamoja na kazi zile za utalii.
Ijumaa asubuhi, Rais Uhuru Kenyatta na marais wenza kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki walifungua rasmi barabara ya kilomita 42.4 mjini Arusha. Rais Kenyatta amewakemea wale ambao wanapinga upanuzi wa miundo misingi katika nchi za Afrika Mashariki.
This reduces costs, helps people move together. And we will always get challenges when we do this work. And why will we get challenges? Because there are some people who would not want us to have this infrastructure. They would prefer for us not to be linked.
Rais Kenyatta amewaomba marais wenza kuendelea na juhudi za kupanua miundo misingi hata baada ya Agosti 9, wakati ambapo uongozi wake unatarajiwa kufika hatima.
We must work towards a common market. To achieve a common market, we must have that infrastructure that links us. We must move away from those who will tell my colleagues, oh, you're spending too much money on that, you shouldn't be spending. No, alafu wanatuandika kwa CNN, hawa watu wameenda China, sijui wameenda kukopa huko, wameenda kufanya.
Julius Amboko, NTV.